There was a poor man.
Kulikuwa na mtu maskini
Through great hardships,
katika hali yake ya ugumu,
he educated his only son
alifanikiwa kumsomesha mtoto wake wa pekee
and made him a high rank officer.
na kumfanya kuwa mtu mkubwa.
Hallelujah.
Haleluya.
But one day,
Lakini siku moja
the elderly father visited his officer's son at his office.
baba yake aliweza kumtembelea yule mtu mkuu katika ofisi yake. Mtoto wake mtu mkuu katika ofisi yake,
He placed his hands on his son's shoulder,
na kuweka mkono wake katika bega la mtoto wake na kusimama pale katika unyenyekevu na katika upendo mkuu, akauliza, mwanangu,
stood calmly, and with great affection, he asked, "Son, tell me something.
niambie jambo,
Who is the most powerful person in this world?"
ni nani mtu mwenye nguvu sana katika ulimwengu huu?
And the young man replied,
Na yule kijana mdogo akasema,
The officer's son first of all smiled,
yule kijana mkuu
smiling lovely.
akatabasamu katika upendo na akasema,
He replied, "Who else could it be but me?
ni nani mwingine angeweza kuwa mkuu lakini ni mimi?
Who else could it be but me, Father?"
Ni nani mwingine angelikuwa mkuu lakini ni mimi baba?
The elderly father had not expected this response.
Baba yake hakutarajia majibu kama haya.
He had been certain his son will proudly say, "Father, after God, you are the most powerful person in this world."
Alitarajia ya kwamba kwa uhakika ya kwamba mtoto yule angesema, kando na Mungu ni wewe mtu mkuu baba yangu.
I think you're following me.
Natumai ya kwamba unanifuata.
Amen.
But it was not like that.
Lakini haikuwa hivyo.
He could say that besides the God, you are the most powerful person in the world, Father,
Angesema ya kwamba kando na Mungu ni wewe mtu uliye mkuu baba yangu,
for you made me capable despite such tough circumstances.
kwa sababu ulinifanya kuwa hivi nilivyo licha ya hali iliyo ngumu uliokuwa nayo.
Then his eyes welled up with tears,
Sasa macho yake yaliinuka katika machozi,
and feeling disheartened,
akiwa anahisi kwamba amejeruhiwa, akihisi amevunjika moyo.
he began to leave his son's office.
Akaanza kutoka katika ile afisi ya kijana wake.
But before stepping out of the office,
Lakini kabla hajatoka nje ya ile ofisi ya mtoto, ile hisi zake zikainuka tena,
his emotions surged again. Hisi zake. He turned back and asked once more,
akarudi na akabadilika, akageuka na kuuliza tena,
"My son,
kijana wangu,
think again, tell me who is the most powerful person in this world."
waza tena uniambie ni mtu gani aliye mkuu katika ulimwengu.
This time the son replied,
Mara hii kijana alirudia, babangu,
"Father, without a doubt it is you, the most powerful person in this world."
bila shaka ni wewe mtu uliye mkuu sana katika dunia.
The elderly father was astonished again by this response
Yule baba yake mzee alishangaa sana na haya matamshi anayotoa na kusema,
and said, "Just a moment ago,
kwa dakika iliyopita
you called yourself the most powerful person in the world.
ulijiita mwenyewe kuwa mtu mkuu sana katika dunia.
What changed so suddenly that you now say it is me?"
Ni kipi kilichobadilika tu haraka sana na ukasema kwamba ni mimi?
The son quietly stood up from his chair,
Yule kijana akasimama kwa upole katika kiti chake.
gently took his father's hand
Kwa upole akashika mkono wa baba yake
and seated him in his chair.
na kumkatisha katika kiti chake
And seated him in his chair.
na kumketisha katika kiti chake,
And then he said, "Father, when you first asked me the question,
na akasema, baba, Uliponiuliza kwanza swali,
your hand was upon my shoulder.
mkono wako ulikuwa juu ya bega langu.
And any son who has his father's hand on his shoulder
Na mtoto yoyote ambaye ana mkono wa baba yake katika bega lake ama kichwa chake,
or his head is undoubtedly the most powerful person in this world.
kwamba huyo ndiye mtu aliye mtu mwenye nguvu sana katika dunia.
Amen.
Haleluya.
Tears streamed down the elderly father's face
Machozi yakatiririka katika uso wa baba yake mzee,
and embraced his sons tightly.
na akamshika yule mtoto wake kwa ugumu.
The debt to parent, my brother. I'm saying the debt to parent, my brother. I'm saying I'm going to say the deputy.
Deni kwa baba yake
I'm saying the debt to the parents.
ni deni kwa wazazi wake,
Yani deni la wazazi.
ni deni la wazazi,
Sema deni la wazazi.
deni la wazazi,
The debt to parents, physically or spiritually, parents can never be a source of everything child the blessing you have.
deni la wazazi katika hali ya kimwili ama ya kiroho haiwezi kuwa
Okay, let me tell the debt to parents physically,
deni kwa wazazi,
physical parents and spiritual parents
katika wazazi wa kawaida ama wazazi wa kiroho haiwezi kulipwa.
can never be paid. And they are center and they are centered and their center and source of every child blessing is growing.
Na chemichemi ama chanzo cha kila mtoto ni kukua.
Kila chanzo cha baraka ya kila mtoto
Kila chanzo cha baraka ya kila mtoto ni kukua
through the father's hand
kupitia mikono ya baba yao,
and under the authority of the father's hand.
chini ya mamlaka ya baba, mikono ya baba yao.
Not even in 7 lifetime you can repay them.
Hakuna hata katika maisha haya mara saba unaweza lipia.
Amen.
Amen.
Why am I reading this passage?
Kwa nini ninasoma mambo haya?
I tried to prepare it morning, yesterday evening, at night.
Nilijaribu kutayarisha jana usiku,
And I was to send it on there. I like to send things on there.
na nami napenda kutuma mambo hayo,
But I felt to come and also share with you
lakini nimehisi kwamba nije niweze kushiriki na wewe
that the boy,
kwamba kijana
he said he's the most powerful man in the world.
alisema kwamba yeye ni mtu mkuu katika dunia,
And his father never knew why he said that.
na baba yake hakujua kwa nini amesema hivi,
But his hand was upon his shoulder.
lakini mkono wa baba ulikuwa juu ya mabega ya mtoto,
And then when he moved his hand and go away, being disparate.
na alipotoa mkono wake juu ya mtoto na kwenda akiwa amechukizwa, na akageuka tena na kusema, kijana mdogo, ni nani mtu aliye mkuu sana katika dunia?
And then he turned back again and said, young man, who is the most powerful man in the world? And the young man said, it is you, my father,
Na kijana yule akasema, ni wewe baba yangu, mtu uliye mkuu sana.
the most powerful man. And he asked him, why have you now said that I'm the most powerful man?
Akauliza,
And some minute ago you said it is you.
kwa nini unasema ni mimi mtu mkuu katika dunia, na dakika zilizopita ulisema ni wewe mtu mkuu?
Say, my father, when you asked me the first time, your hand was upon my shoulder.
Akasema, baba yangu, uliponiuliza mara ya kwanza, mkono wako ulikuwa juu ya bega yangu,
And any hand of any father upon any son, it makes him to be greater in the world.
na mkono wa baba yeyote ukiwa juu ya mtoto wake katika bega linamfanya kuwa mtu mkuu.
I'm saying that the blessing of the father makes you to be the great in the world.
Na nasema baraka ya baba inakufanya kuwa mtu mkuu katika dunia.
And as you remove your hand,
Lakini ulipotoa mkono wako,
now you became the most powerful
umefanyika kuwa mtu mkuu kwa sababu mkono wako hauko juu yangu.
because your hand is not upon me. What am I trying to say?
Najaribu kusema nini?
That we are living expecting the blessing from our parents.
Kwamba tunaishi tukitarajia baraka kutoka kwa wazazi wetu.
We are living expecting the blessing from our parents.
Tunaishi tukitarajia baraka kutoka kwa wazazi wetu.
And those parents that can give the blessing are called the father, you see.
Na wazazi hao ambao wanaweza peana baraka na kuita,
A Authority.
Mama ana mamlaka, lakini hana mamlaka ya kubariki.
But you don't have authority to bless. One who has authority to bless is a father.
Yule aliye na mamlaka ya kubariki ni baba.
That's why God is asking here.
Ndio sababu Mungu anauliza hapa.
That's why God is asking here.
Ndio sababu Mungu anauliza hapa,
If I am your father, where is my honor?
kama mimi ni baba yenu, iko wapi heshima yangu?
If I am your father, where is my honor?
Kama mimi ni baba yenu, yuko wapi heshima yangu?
And he said here
Na anasema hapa
that as a son honoreth his father,
jinsi mtoto anavyomheshimu baba
and a servant honoreth his master,
na yule mtumwa anamheshimu bwana wake,
if then I be the father, where is mine honor?
basi kama mimi ni baba yenu, basi iko wapi heshima yangu?
And if be a master, where is my fear?
Na nikiwa mimi ni bwana wako, iko wapi heshima?
So now, that's why I want to speak about where is the honor of the father.
Kwa sababu naona, ndio sababu nataka kunena kuhusu iko wapi heshima ya baba.
Now God is asking this church tonight that if you respect your father,
Mungu anauliza kanisa hili kwamba kama unamheshimu baba yako, unaheshimu mama yako,
you respect your mother, where is his honor if he is your father?
iko wapi heshima yake kama yeye ndiye baba yako?
If you respect the servants respect their master,
Kama watumwa wanaheshimu mabwana zao,
where is my fear if I am your Lord?
iko wapi kuogopa kwako kama mimi ni baba yenu?
Bwana.
Iko wapi kichwa chako
If I am your Lord?
kama mimi ni bwana wako?
Kama mimi ni bwana wenu, wapi kichwa changu?
Amen. Amen.
God demands respect.
Mungu anahitaji heshima, anadai heshima. Amen.
If I am your Lord,
Kama mimi ni bwana wenu,
where is my fear?
iko wapi kichwa chenu changu?
That God to be the Lord over us, he wants to see his fear.
Kwamba Bwana ili awe Bwana kwa kwetu anataka kuona kichwa chake.
And he says, as you
Anasema kwamba jinsi
fear your master,
unavyoheshimu ama unavyopeana kichwa kwa mabwana za bwana wako,
as you fear your masters, jinsi mnavyopeana kichwa juu ya mabwana zenu, jinsi mnavyopeana kichwa juu ya mabwana zenu, ndivyo ninavyohitaji kichwa changu, asema Bwana wa majeshi.
unapopeana kichwa,
Amen.
God demands respect.
Mungu anadai heshima.
Amen.
The donkey respect their masters,
Punda wanaheshimu bwana zao,
but my people don't respect me.
lakini watu wangu hawaniheshimu.